Mkuu wa idara ya misitu Pemba, Samira Makame Juma, ameutoa wito huo wakati akizungumza na wanafunzi na walimu wa skuli ya sekondari Msuka Konde Makangale katika maadhimisho ya upandaji wa miti na utunzaji wa mazingira huko Makangale, Pemba. Amesema kuna umuhimu mkubwa wa upandaji wa miti ili kurejesha bioanuwai na kuboresha mazingira mabadiliko ya tabia nchi.
Lakini natoa wito kwa taasisi ya Ngezi Vumawimbi Heritage Organization, lakini pia kwa kushirikiana na idara ya misitu kufanya tathmini ya miti ambayo tumeipanda hapa ili kuona kwamba inaota na inakuwa vizuri bila ya kuvamiwa na pengine wanyama au mambo mengine. Na tutakapoona kwamba asilimia ya miti imekuwa kubwa ambayo haijaota, basi tufanye ile kurejeshea miti ambayo imekufa.
Akieleza tafsiri ya neno bioanuwai, kaimu mkuu wa msitu wa Ngezi Hamisi Alhamisi amesema mgawanyiko wa viumbe hai mbalimbali katika mazingira yake.
Eneo la udongo kuliko eneo la mchanga. Hiyo tunasema kwamba ni banuai ya mti wa aina ya mgomba. Kwa hiyo na hii miti ambayo tunaipanda hapa na wanyama ambao wanaokuwepo hapa, hiyo ndio bio anuai.
Afisa wa mazingira taasisi ya Ngezi Vumawimbi Heritage Center, Jafar Abubakar Jafar, ameiasa jamii kuhakikisha wanatunza mazingira wa uhifadhi wa taka zote za plastiki ili zisisambae.
Kwa hiyo zile mwisho wa siku tunazila, zinaingia katika miili yetu na taratibu zinaleta athari katika muda mrefu. Kwa hiyo hizi ni sumu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo ni muhimu sana pale Vumawimbi tumeweka dustbin letu kubwa la kienyeji. Tayari eh? Kwa wataokwenda pale Vumawimbi sikukuu ya mfunguo tatu, ishakula chipsi zenu, soda zenu, tayari eh? Urojo, yale mafoili na yale yote ambayo ya kutupwa, tafadhalini mkayaeke pale. Tumefahamiana eh? Ili hiyo bioanuwai ambayo tumekusudia leo kuiadhimisha na kuilinda, tuwe tunaendelea kuifanya kwa vitendo kila siku zinakwenda.
Jumla ya miti 900 imepandwa katika maadhimisho hayo ambayo hufanyika kila mwaka ifikapo Mei 22 kila mwaka duniani kote. Nikiripoti kutoka kisiwani Pemba, ni mimi Maulid Hamisi.